Nimeambiwa mengi na wengi, japo mengine alikuwa kama siasa tu, nikatunuku wengi washenzi wasiokuwa na mioyo wala roho za kupenda tu, hadi niliwahi thubutu kusema basi hizi mambo za mapenzi.
Odi.
Wifi, niko hapa mimi.
Afadhali nimekuona. Hivi kakako nimemkuta kwanza?
Ametoka.
Hivi kakako na matatizo gani lakini? Lakini alichonifanyia kakako.
Zunguka kila manjia kumsaka mwenza wangu,
Tena wifi.
usiku nikasali pia uitike
Ila cha kukushauri tu, hebu jaribu kukaa uzungumze naye vizuri. Umuone, inawezekana anaweza akabadilika kwa sababu ni binadamu kama binadamu wengine.
dua zangu. Nimetafuta na kukosa pia
Relax. Kweli. Si. Poa.
kufanana na pispo zangu, kipata nkikosa ni
Hivi.
Yes, baby.
Unajua mimi nakupenda sana.
Ah, najua.
Na mara nyingi nimekuwa nikizungumza na wewe kuhusu swala la wewe kubadilika. Kwa nini hutaki kubadilika lakini?
saidia, sijaona ye hivi kwa nini
Vipi wewe kuhusu ile issue yako ya mahusiano?
Yaani kwa kweli gazeti. Kila siku afadhali ya jana. Kwa sababu mambo yanaenda vile vile. Na hata ule ushauri ambao uliniambia nimejaribu kufuatilia, lakini habadiliki.
Okay, tuachane naye.
mapenzi yanaumiza, naumia roho mala nipo
Pokea simu.
Ah, acha naye msumbufu tu huyo, msumbufu. Achana naye baby. Please.
Niache huko.
Tulia basi.
Bana, sogea huko.
Eh? Mbona unakuwa na hasira hivyo? Hasira hasara mpenzi wangu.
Kevi.
Yes baby.
Umalaya wako ulionao, siku ukija ukiuacha ndio utakaponitafuta.
kwa nini
Niache bwana.
Please, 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 please.
Sitaki mambo yako. Nini? Niache bwana. Aya nini?
Tatizo lako hutaki kunisikiliza. Ungenipa nafasi unisikilize.
Nikusikilize kitu gani Kenda? Kila siku nikupe nafasi, nikupe nafasi. Mara ngapi unanifanyia vitu vya ajabu ajabu?
naogopa nkisema sana takukufuru Maulana.
Fika chap kituoni.
Kituoni kufanya nini babu?
Oya babu, nimekwambia shika tatu.
Hivi kwa nini, kwa nini?
Jambo afande.
Jambo, habari za saizi?
Habari za kazi?
Ah, safi.
Salama sana. Afande, yule mgeni ambaye alikuwa airport bila shaka ndio huyu hapa.
Ah, karibu.
Asante, naitwa Afande Abubakar. Nimekuja kuitikia wito wa serikali.
Maagizo yangu ni yale kwamba kuna kijana anatusumbua sana na mtaa kwetu.
Ndio.
Jukumu langu nataka tufanye haraka sana ili kwamba tumkamate yule kijana ndio mimi ninachotaka.
Ndio mkuu.
Fanyeni kwa juhudi kubwa ili kwamba tumpate yule kijana.
Ndio.
Ndio afande.
Naomba tufanye bidii kwa juhudi kubwa ili kwamba tumpate yule kijana.
Bila shaka tutawajibika na huyo mtu. Haraka iwezekanavyo lazima akamatike. Asante.
Uko poa? Mbona kama hauko sawa?
Siko sawa, jana umeniuzi. Jana nimekupigia simu yangu, hujapokea, mwenyewe pia ukanipigia.
Nini tena?
Kwa sikupenda kabisa basi. Nimekasirika.
Oh. Yaani kati ya siku ambazo kwangu zilikuwa nzuri ni siku ya jana. Umeelewa?
Ehe, niambie.
Na mchongo mmoja yani ulionyoka wa hela.
Kwa umekuja na hela? Usiniambie.
Hela ya kutumia sasa hivi kwenda klabu nini? Ila umesikia? Na mchongo mrefu wa hela. Sawa, kutoka kwenda klabu nini, najua unapenda starehe.
Kwa tunaenda.
Tunaenda.
Ah, ndo mambo yenyewe.
Mtoto mzuri kama wewe nakumiliki vipi kama hela sina? Sawa. Sina.
Ndio maana nakupenda.
Ah, mimi sinajua wewe wenzako unapendaga vitu vizuri.
Ah, kama ndo hivyo. Hiyo ndo furaha yangu.
Penda sana. Yeah.
Kweli.
You are my everything. Unaelewa? Baby, come on. Ah. Sasa nisikilize. Naenda ndani. Nabadilisha nguo. Kitu tuanze club. Eh?
Poa basi nenda kajiandae. Si unajua mimi niko fresh tayari.
Anapenda starehe mtoto. Okay. Ngoja. 2 minutes. I'm coming. Baby. Enjoy.
Mm.
Relax.
Sana.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Mimi mwenyewe.
Unanikosha wewe. Sema punguza wivu bwana, una wivu sana.
Mm. Mm. Sasa nisiwe na wivu jamani, utajuaje kama nakupenda? Wivu ni kama kachumbari ya mapenzi.
Wivu ni mapenzi, ila chunga isizidi.
Basi kidogo kidogo. Mm.
Okay.
Mhm. Sasa babe, vipi kuhusu kwanza ile swala letu?
Swala lipi? Tumeongea masuala mengi baby.
Tumeongea mengi ndio, lakini umejisahaulisha. Na wakati niliongea kitu cha muhimu kuliko vitu vyote.
Hapana. Vingi vya muhimu tumezungumza.
Mhm. Swala la ndoa.
Oh, ndoa. Oh, wow. Kwanza nikutoe shaka.
Mhm.
Ondoa hofu kuhusu swala la ndoa. Sawa baby? Yaani swala la ndoa ni kwamba achana naye wasumbufu sumbufu.
Nani anapiga simu?
Swala la ndoa nataka nialike watu, sio niwape kadi watu za mchango. Sitaki kuchangisha. Mtu katoa 30,000 chake 50,000 anakuja, oh, nimekunywa bia mbili, sio nimekula sio nini.
Mhm.
Kwa hiyo ninachotaka kufanya ni cha tofauti sana kuliko ndoa zote zilizowahi kupita.
Mm. Nawajuaga mimi.
Ehe. Kwa hiyo nataka nitengeneze kitu ambacho
Bibi, lakini nani anapiga simu kila saa unakaa, unakuwa unakata, shida nini? Ah, usikate, wewe pokea.
baby, unafikiri hata nikipokea hata hana cha maana, usiona?
Huwezi jua labda mtu ana shida gani.
Nataka nipokee na kata. Hana cha maana natakachokuwa naongea kata.
Amna, Kevin, naomba upokee hiyo simu. Au mpigie.
Msumbufu, hebu tuende.
Wewe unajua labda ni mtu labda muhimu una shida gani?
Namjua huyu bwana msumbufu msumbufu tu baby. Huu muda wetu mimi na wewe sasa hivi kurelax, sawa? Achana na hizo habari. Baby, muhimu kwangu.
Kevin, naomba upokee hiyo simu. Naomba upokee hiyo simu. Usikate, naomba upokee hii simu.
Hivi unafikiri hata nikipokea ana cha maana cha kuongea anacho?
Ah ah, tatizo sio cha maana.
Eh.
Pokea simu.
Baby, haya unaona? Nataka nipokee ndo anakata. Usumbufu mtupu. Hamna kitu hapa.
Kevin. Kevin, mambo yako unayoyafanya wewe. Naomba upokee simu. Naomba tupige. Kevin, pige hii simu. Kevin, naomba upokee hii simu.
Achana naye msumbufu tu huyo, msumbufu. Achana naye baby, please.
Niache huko.
Tulia basi.
Bana, sogea huko.
Eh? Mbona unakuwa na hasira hivyo? Hasira hasara mpenzi wangu, eh?
Simu imeita mara ngapi? Kevin, simu imeita mara ngapi? Kevin, naona mambo yako ya ajabu ajabu hujayaacha bado.
Yes baby. Hapana.
Mambo yako ya kipuzi puzi yote hujayaacha tu. Sasa nisikilize. Siku utakayoacha umalaya wako ndio siku utakayokuja kunitafuta.
Nimeambiwa mengi na wengi, japo mengine alikuwa kama siasa tu, nikatunuku wengi washenzi wasiokuwa na mioyo wala roho za kupenda tu.
Hadi niliwahi thubutu kusema basi hizi mambo za mapenzi.
Mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko
Kama nimefananisha?
na uongo.
Ah.
Ushe kunaona wapi? Mimi sika meno yako kati.
Kweli.
Eh.
Lakini samahani, hebu nisaidie namba yako ya simu. Ah, kuna mambo mengi ya kuongea na wewe.
Kama yapi?
Yapo mengi tu.
Andika.
Haya, poa.
07 50 60 70 10.
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah. Poa. Mimi nitakucheki.
Poa.
I don't know.
Niache bwana.
Please, please, please,
Nini niache bwana.
Tatizo lako unataka kunisikiliza, ungenipa nafasi unisikilize.
Nikusikilize kitu. Zile message ni za nani? Message zinafanya nini kwenye simu yako? Zile message zinafanya nini kwenye simu yako Kevin? Ni ya nani?
Sasa swali zuri sana umeniuliza, ungenipa nafasi hiyo toka mwanzo tusingefika huku, umenielewa?
Unakera bwana.
Nisikilize basi. Ile message mimi jana tulikuwa club na rafiki yangu au vipi? Tulikuwa club. Yule alikuwa anachat na girlfriend wake, sio message zangu zile.
Aha, kwa hiyo huyu rafiki yako ana simu, si ndio? Huyu rafiki yako ana simu. Huyu demu wake anashinda kumtumia nani message kwenye simu yake?
Sasa nisikilize. Simu yake ilikuwa imekata chaji. Ndio maana akawa anatumia simu yangu. Ingekuwa message za kwangu mimi nisingeziacha mpaka uje kuziona.
Eh. Wewe lakini Kevin unakera.
Eh?
Unakera ndio. Unakera, yani mambo yako ya ajabu ajabu, yani kila siku unajua mimi nimeshakuchoka unajua. Nimeshakuchoka kabisa unajua.
Hapana, please mpenzi wangu.
Ah, mimi naondoka zangu.
Hapana. Ah, please, please baby, please. Nakupenda sana mpenzi wangu. Unasikia? Nakupenda, naomba unisikilize.
Zile message nataka uniambie. Ni za nani?
Rafiki yangu. Hebu tena nikakupigia hata simu usikilize basi. Sio za kwangu, please baby. Eh? Nakupenda mpenzi wangu.
Kwa leo. Kwa leo utafanikiwa. Lakini nitakukamata tu. Nitakukamata na tabia yako.
Usiseme hivyo. Kwani unaongea mabaya?
Asinipeleke mputa mputa, asiwe kiwembe, asiwe kiwembe, anikatekate, anitupe fa, asiwe kiwembe, alichanje chanje, anitupe fa. Oh, fa, fa. Hey, utaenjoy mapenzi kama ukimpata aliyechoka kucheza, utoliona chozi na kama ukiliona basi la furaha. Mapenzi chuma chuma, mapenzi.
Yuko afande. Baada uzima.
Safi bwana.
Afande.
Ongeza kidogo.
Mm.
Yaani baby nimekumiss.
Mwenyewe nimekumiss wewe. Baya mno. Ina maana baby, leo ujienda shule.
Wala sijaenda shule, nakwambia hapa nyumbani nimeaga kwamba naenda shule.
Ehe. Ehe.
Nikafika hapo njiani, nikabadilisha nguo za shule nikaziweka kwenye begi, nikashuka zile nikavaa.
Mtoto ana balaa wewe.
Basi tu nimekuja hapa kwa ajili yako.
Ah, mimi mwenyewe nilikumisi mpenzi wangu, yaani nilikumisi sana kuliko maelezo.
Usiniambie.
Eh?
Ah.
Mambo sio mengi. Tuanze tunabenge hapo. Jamani, hapo.
Uongo.
Mtoto wangu amesafiri, kwa hiyo be cool.
Ah, unataka kuniambia rudi leo?
Narudi leo. Kwa hiyo sasa inabidi sasa hivi nikapike. Nikishamaliza kupika nikaoge. Nikishapika kuoga chakula, alafu tuondoke.
Ah, unataka kuniambia leo utajimwamwaya sio? Ah, ndio nakupenda sana.
Tuondoke mimi.
Ah, hamna shida. Wewe nenda tu, mimi nipo, nitakusubiri. Okay, fanya hivyo basi. Nakupenda sana. Sawa, nenda kaniandalie, nataka ninyoshe kidogo hapa. Nijiandae.
Poa.
Asante. Ila usilie sana basi.
Poa.
Hizo safari za nakupenda sana, hivyo ujue ni utoto dia tunavyogombana. Oh, tuepushe lana, mangapi ushaniongopea tukapatana. Oh, kingine
Mimi nataka zawadi.
Nataka zawadi gani? Kwa sababu mimi naweza kupata papai, papai nayo ni zawadi.
Mapapai kila siku nakujaga nayo.
Ah, okay. Unataka nini? Mtoto mzuri bwana.
Siku hiyo niambie kaninunulia zawadi gani?
Nikumbushe ujue mambo mengi na mambo mengi kama unga wa ngano. Kichwa hiki yaani nilikuwa dakika moja unarudishia.
Uliniambia ninunulia iPhone.
Swala dogo sana hili. Sawa. Tena nataka tu na mwenyewe ukachagua. Sio nikuchagulia unaambia baby rangi sitaki sijui nini ah.
Sawa, zawadi.
Okay. Mm.
Afu kingine,
Yes.
unajua mama anakuja nyumbani. Afu mama hajisikii vizuri.
Oh. Anasumbuliwa na nini bwana?
Unajua asubuhi akinipigia simu akaniambia kitu kinamuuma.
Na fresh.
Sijajua. Isipokuwa nataka nikuondoe iwe ile kuelea kwamba
Jamani, vitu zenye mbili tu hizo unahangaika nazo kweli?
acha nivifue, nihakikishe kila kitu ndani kiko safi, afu nije nyumbani.
Acha ziwe nyingi ili ukija ufue vitu.
Hapana, wewe unajua kabisa mimi sipeleki kazi nyingi.
Okay, baby. Love you so much, baby.
Ngoja basi.
Ah. Yes, baby.
Ulikuwa unaniambia hizi nguo kidogo.
Jamani, nguo nyingi. Alafu sikia nikwambie wewe, kitu kimoja ambacho ni kizuri. Mimi nikishavaa nguo mara moja, sirudii tena. Kwa hiyo sio chafu.
Kwa hiyo kama ulikuwa unataka kunikomoa, ulikuwa unataka nguo ziwe nyingi nyingi.
Unapodeka sasa. Kama kitinda mimba. Kaone bwana.
Mapenzi hayataki shahidi, unaniona gaidi, kwa jema nalipwa dhambi au kusudi, ghafla umegeuka radi, unanidhihaki, mara jogo hapandi mtungi, inatosha, sitaki, sitaki, wenenda, sitaki, sitaki, inatosha, sitaki, sitaki, wenenda, sitaki, sitaki, oh yeah. Hizo safari za kidimbwi ndo chanzo cha kuniona dingi, au wanakupa shilingi, chunga freshi isije kuwa mtindi.
Inaniuma ila goodbye, goodbye my Chioma, hata vitamu vina kinai, kinai. Fika salama. Kingine baby, mapenzi hayataki shahidi, unaniona gaidi, kwa jema nalipwa dhambi au kusudi, ghafla umegeuka radi, unaniziaki mara jogoo pandi mtungi, inatosha, sitaki, sitaki, wenenda, sitaki, sitaki, inatosha, sitaki, sitaki, wenenda, sitaki, sitaki, oh yeah.
Njoo baby. Kuna taarifa ya msiba? Hebu niambie shida nini sasa? Njoo baby. Kuna taarifa ya msiba? Hebu niambie shida nini sasa?
Baby, mapenzi hayataki shahidi, unaniona gaidi, kwa jema nalipwa dhambi au kusudi, ghafla umegeuka radi, unaniziaki mara jogoo hapandi mtungi.
Eh? Mbona unalia? Eh? Hebu niambie basi kama kuna shida. Eh?
Unataka kujua tatizo ni nini?
Yeah, mpaka unalia, why are you crying, baby?
Hivyo ujue ni utoto dia tunavyogombana. Oh, tuepushe lana. Mangapi ushaniongopea tukapatana. Bonsta again. Oh yeah.
Karibu. Baby.
Oh.
Karibu.
Ziko na huyu.
Kama nilivyokuambia.
Yeah. Ana mambo. Nilivyokumisi. Hatari. Ana mambo.
Tena basi, kakangu amesafiri.
Pona relax. Kweli.
Karibu.
Ah, si. Poa.
Ndio.
Sana. Hivyo ujue ni utoto dia tunavyogombana. Oh, tuepushe lana. Mangapi ushaniongopea tukapatana. Oh, kingine baby, mapenzi hayataki shahidi, unaniona gaidi, kwa jema nalipwa dhambi au kusudi, ghafla umegeuka radi.
Ah. Mwanangu.
Vipi mwanangu?
Ah. Mshikaji mwanangu kaleta unyama wa rafiki yangu mitaani humo.
Eh.
Ah. Dada.
Oe.
Kumshani nini rafiki yangu? Ah, kwa nini kiasi kimbie?
Vijana sasa hivi wanasumbua.
Hapana, tembea vibaya mno.
Vijana wanasumbua.
Piga bonge la juu kwanza, piga chini. Ah, ya mama yangu hizi hapa.
Sasa mimi nimshika.
Kweli.
Piga sana na alinisumbua.
Hapo hapo fresh baba, utapiga hapo sana mwanangu.
Wewe acha tu mwanangu.
Da.
Sema nini? Wewe unajua chana. Ya, hapo na chana kidogo.
Yes.
Au wewe vipi?
Ah, fresh mwanangu.
Twende.
Haina noma.
Eh? Twende bwana.
Ah.
Twende kapate jambo hatari.
Hapo umetoka lakini.
Eh.
Sasa mitaani sio poa.
Ah, kweli mwanangu.
Yaani hatari.
Odi. Odi. Odi.
Wifi, wifi. Nipo hapa, mbona hujaniona?
Afadhali nimekuona. Kakako yupo.
Ametoka.
Hivi kakako ana matatizo gani lakini? Lakini alichonifanyia kakako, kitu nitakachokuja kumfanya hata kasa huko kwenye maisha yake.
Nini tena wifi?
Mambo ya kuwa kwenye mahusiano na familia za watu kama machizi chizi vile.
Jamani wifi, mkaa kidogo basi tuongee.
Sina muda. Sina muda. Kakako wako kunifanyia mimi?
Amefanya nini tena wifi yangu? Sijui kuna nini tena yaani.
Hatari. Mambo yao haya ajabu ajabu.
Karibu. Karibu. Karibu baya.
Sasa brother.
Salama kwema.
Sasa kwema.
Kwema, nikusaidie nini?
Sasa hivi alikuwa tafuta kazi.
Hivi wewe, kwa jinsi ulivyo, unategemea nitakupa kazi gani ndani? Kazi ya kukumba wewe. Unaweza kudeki, kuosha vyombo, kupika.
Yaani yoyote naiweza.
Sasa nisikilize kwa makini. Nimeanza kuiona dunia kabla yako wewe. Sawa? Jua hili nimeanza kuliona kabla yako. Humu ndani nina mtoto wa kike ambaye ndio mdogo wangu. Umeshanielewa? Sasa usijilete tena ujisogeze sogeze hapa ukafikiri utakuwa karibu na yule binti na ukampata kirahisi kama unavyofikiria wewe. Sawa? Sasa changanya maliga zako. Ulipokuja, toka kwa zako kwenda. Ondoka! Na nisikuone tena. Haya, sote tumezoea. Nenda bwana wewe. Na nisikuone tena unaleta sura yako hapa. Nyambafu wewe. Hala. Nimeharibiana siku tu hapa. Kazi wewe utafanya kazi gani wewe? Sura umevalia huko. Afu na bahati. Sio nikakapiga vibao akapumbavu. Nimeharibiana siku tu hapa. Ah, mwanangu niko tu home leo. Sijatoka, niko mitaa home nini?
Kaka.
Eh. Hebu subiri.
Shikamoo.
Mara mdogo wangu vipi kwema?
Safi.
Umeamkaje?
Safi. Jana alikuja mgeni wako hapa. Akawa anafoka sana.
Mgeni gani?
Si wifi jana alikuja.
Anataka nini?
Sijui, ila tu alikuwa na shida na wewe alisema.
Anafoka?
Ndio.
Anakufokea wewe?
Ndio, alikuwa na bwana hapa hatari.
Sasa sikiliza. Anachokifoka mimi nakijua. Sawa? Alafu ile swala niachie mimi, liko ndani ya uwezo wangu. Nitalimaliza. Sawa? Anachobwana mimi nakijua.
Poa.
Sawa?
Sawa.
Ila wewe fanya hivi kitu kimoja. Ila fanya kitu kimoja kwa sababu nataka nitoke. Hebu niwekee kwanza supu, chukua nyama kwenye friji, katakata vizuri, niwekee supu safi, alafu nitengenezee mchemsho kama ndizi kadhaa hivi.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Haya. Mambo hivi achana nayo.